Wapiga kura ambao wapo kwenye daftari na watakaotumika ni 29,188,347. Hii ukichukua wale milioni 23 wa mwaka 2015 walikuwa milioni 23,161,440, ukachukua hawa sasa milioni 29,188,347, utakuta ni ongezeko la asilimia 26.3. Wakati matumaini yetu ilikuwa ni kuandikisha ongezeko la asilimia 17. Kwa hiyo kwa kushirikiana na nyie na wadau mbalimbali, watu wameweza kujitokeza kwa wingi na hasa vijana wakajitokeza kwa wingi, tumekuwa na mafanikio ya kuandikisha kwa asilimia 26 badala ya asilimia 17. Kutokana sasa na idadi hiyo ya wapiga kura hao, katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutakuwa na vituo vya kupigia kura 80,155. Na kila kituo kimoja kinaweza kuwa na wapiga kura, tumekipangia wapiga kura kati ya 450 mpaka 500. Ndugu watoa huduma ya habari mitandaoni, katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu napenda kuwajulisha kwamba hakukuwa na marekebisho yote ile ya sheria. Sheria tulizonazo mbili, tunayo sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343 ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi wa rais na wabunge upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunayo sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura 292 ambayo inashughulikia uchaguzi wa madiwani. Mwaka huu hakukuwa na mabadiliko katika hizo sheria, lakini zile sheria zinazo kanuni zake. Kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 na tunazo kanuni za uchaguzi wa madiwani, hizo zilikuwa na mabadiliko kwa ajili ya kuboresha. Hali kadhalika imekamilisha pia, kama nilivyokwisha kusema, imeboresha maelekezo, kwa sababu tume inayo wajibu wa kisheria kuandaa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi na wadau wengine wote wanaoshiriki kwenye uchaguzi. Kabla ya kwenda huko, tumeandaa maelekezo madhubuti kwa wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo. Tumeandaa kitabu kama hiki kipo, lakini tumeandaa maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, na tuna maelekezo kwa makarani waongozaji. Yote haya ni kuwafanya wale wanaosimamia hili zoezi wawe na uelewa wa pamoja na kuweza kufanya kazi za tume kwa ufanisi mkubwa na kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tume kupitia vyombo vyenu vya habari ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kama mlivyosikia, uchaguzi mkuu umepangwa kufanyika safari hii siku ya Jumatano tarehe 28 Oktoba. Yote hii pia ilikuwa ni kuitikia matakwa au ushauri wa maoni yaliyotolewa baada ya uchaguzi wa mwaka 2015. Watu wengi walipenda uchaguzi ufanyike siku ambayo sio siku za ibada. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo na kwa kushirikiana na serikali, tume ilipanga ratiba ifanyike tarehe 28 ambayo ni siku ya Jumatano, na Mheshimiwa Rais aliridhia kuifanya tarehe 28 kuwa siku ya mapumziko ili watu wapate fursa ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ni matumaini yetu mtawahamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, uteuzi wa wagombea wenyewe ulifanyika tarehe 25 Agosti. Katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, tume kwa madhumuni ya uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020 imeshakamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama ambavyo sheria inavyotaka ifanyike. Na mambo mengi ya tume yanafanyika kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, lakini pia tunasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria inataka unapomaliza uchaguzi tu unaanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwapa fursa ambao hawako kwenye hilo daftari au watu wengine kuboresha taarifa zao, lakini inafanyika mara mbili kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ikisomwa pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa sura 292 inaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iboreshe daftari mara mbili. Napenda kuwajulisheni hilo limefanyika mwaka huu. Uboreshaji wa daftari ulianza tarehe 18 Julai 2017 na kukamilika tarehe 20 Juni. Katika kipindi hicho awamu mbili za uboreshaji wa daftari zilifanyika. Hali kadhalika uwekaji wazi wa daftari pia umefanyika kwa mujibu wa sheria inavyotaka tufanye. Katika awamu zote mbili uboreshaji ulifanyika katika vituo 37,814 vya kuandikisha wapiga kura. Lakini katika hivi vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania bara, vituo 407 vilikuwa vya Tanzania Zanzibar. Katika zoezi hilo jumla ya wapiga kura wapya 7,326,552 waliandikishwa sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura wa mwaka 2015 ambao walikuwa ni 23,161,440. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao za wapiga kura. Maana yake nini hapa? Kuna wale ambao kadi zao zilikuwa zimeharibika, kuna wale ambao kadi zao zilikuwa zimepotea, kuna wale ambao wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama mnavyojua, makao makuu sasa yako Dodoma. Wengi waliandikishia Dar es Salaam lakini wamehamia Dodoma.